Mtazamaji, siku nzuri na mambo yanazidi kuchemka zaidi. Siku hii ya leo, mpenzi mtazamaji, Rais William Ruto ameweza kutumiwa onyo kali kutoka kwa mashirika fulani ya kimataifa. Na mtazamaji, onyo hii inatokea baada ya Gen Z mmoja siku ya jana kuweza kupigwa risasi, na mtazamaji, alipigwa risasi akiwa katika shughuli zake na hakuwa katika maandamano, na tunafahamu mtazamaji, alikuwa mchuuzi wa barakoa, jambo ambalo linazidi kuibua hisia mseto kati ya Wakenya. Mtazamaji, kuna baadhi ya mashirika ambayo yalikuwa yanatoa usaidizi wa kifedha, usaidizi wa chakula nchini, na kufuatia maandamano yanayoendelea nchini na vifo vya wanaharakati, wameweza kusema kwamba huenda mambo yakazidi kuharibika na hawataweza kutoa msaada tena. Mtazamaji, kabla niweze kukuambia ni nini haswa kinazidi kuendelea hapa nchini, iwapo ni mara yako ya kwanza, jiunge nasi hapa ndani ya Tany Digital kwa kubonyeza alama iliyo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe. Cha pili, mtazamaji, weza kutupea like, yani thumbs up. Cha tatu, iwapo una maoni yoyote mtazamaji, weza kuweka hapa chini katika video hii kwenye comment section. Mpenzi mtazamaji, tunafahamu kwamba kuna mambo ambayo yanazidi kuendelea hapa nchini ambayo yameibua maandamano. Na maandamano haya mtazamaji, ni maandamano ya amani ya kuweza kupinga yale mambo ambayo yanazidi kuendelea katika serikali inayoongozwa na Rais William Ruto. Mtazamaji, maandamano haya yameletwa baada ya maafisa wa usalama ambao wanatakiwa kuweza kulinda haki ya mwananchi wa kawaida kuweza kuhusika katika mauaji ya mwanablogu na pia mwanaharakati kwa jina la Albert Ojwang. Si hayo pekee mtazamaji, siku ya jana katika kanda moja ambayo inazidi kusambaa katika mitandao ya kijamii, tunaona kwamba mchuuzi ama hoka ambaye alikuwa anachuuza barakoa aliweza kupigwa risasi na maafisa wa usalama. Ni jambo ambalo mtazamaji linaangazia jinsi ambavyo serikali inayoongozwa na Rais William Ruto ilivyojawa unyama. Ni kwa namna gani mtazamaji, huyu ambaye ni mwandamanaji ambaye yuko katika shughuli zake za kuweza kutetea haki yake aweze kupigwa risasi? Na mtazamaji, ni risasi ya kichwa, kumaanisha kwamba those were orders from above. Mtazamaji, Rigathi Gachagua siku chache zilizopita aliweza kuanika baadhi ya siri ambazo zinazidi kufichuka. Siri ambazo mpenzi mtazamaji zinazidi kuwashtua wananchi. Fahamu kwamba mtazamaji, kuna kanda ambazo zilizidi kuanikwa na runinga ya Citizen TV kuhusiana na silaha ambazo ziliweza kupatikana pale katika nchi ya Sudan katika kambi la waasi. Waasi ambao wanajaribu kuweza kuipindua serikali. Waasi ambao mtazamaji wanafanyia wananchi unyama ili waweze kutake over ama waweze kureign nchi ya Sudan. Na mtazamaji, silaha hizo ambazo ziliweza kupatikana katika kambi hilo la waasi zilikuwa na nembo ya Kenya. Jambo ambalo mtazamaji, Rigathi Gachagua aliweza kusema kwamba anafahamu mambo jinsi yalivyo na akaweza kuwapakulia Wakenya ukweli wa mambo. Kwa maana huyu ambaye ni Hemedti, mkuu wa majeshi ya RSF, majeshi ya waasi wanaojaribu kuweza kuipindua serikali ya South Sudan, waliweza kushirikiana na Rais William Ruto kwa biashara mtazamaji, ambayo ni haramu. Wakaweza kubadilisha dhahabu nchini Kenya ili silaha zao ziweze kupitia bahari la Kenya kuelekea nchi ya Sudan. Na mtazamaji, jambo hilo liliweza kufungua ukurasa mwingine wa Rais William Ruto, jinsi ambavyo mtazamaji alivyoisaliti nchi ya Kenya na nchi ya Sudan. Kwa maana mtazamaji, ni kwa nini rais wa nchi ya Kenya aweze kushirikiana na waasi wa nchi nyingine ili kuweza kujaribu kuipindua serikali ambayo iko katika uongozi? Cha pili, mauaji ya Gen Z, wa kwanza akiwa Albert, na mateso waliopitia mmojawapo ya wale wanaharakati pale nchini Tanzania, Boniface Mwangi wakiwa na Agatha, waliweza kusema waziwazi kwamba kuteswa kwao ilikuwa amri kutoka kwa Rais William Ruto, jambo ambalo mtazamaji linazidi kuibua hasira kati ya Wakenya. Maandamano ya siku ya jana, mtazamaji, yaliweza kusababisha mchuuzi mmoja kuweza kupigwa risasi. Na mtazamaji, baada ya Wakenya kuweza kuchunguza, ni wazi kwamba maafisa wa GSU wanaopambana na mambo ya maandamano waliweza kupewa amri ya kuweza kuangamiza wananchi ambao wanajaribu kuweza kupinga serikali. Na mtazamaji, wananchi wanapinga serikali kutetea haki yao. Hawapingi serikali kwa namna ambayo, mtazamaji, haifai. Na ni jambo la kushangaza mchuuzi kuweza kupigwa risasi ya kichwa na hana makosa yoyote. Cha pili, baada ya siri kuweza kuchipuka kwamba amri ilitoka kwa huyu ambaye ni DIG Lagat aliyejiuzulu, Albert Ojwang aweze kuuawa, mtazamaji, ni jambo ambalo linazidi kuwashangaza Wakenya. Kwa nini hajaweza kukamatwa? Kwa nini hajaweza kuchukuliwa hatua za kisheria? Kwa maana mtazamaji, Albert Ojwang aliweza ku expose the government ama aliweza kufichua siri jinsi ambavyo serikali kupitia kwa rais, kupitia kwa waziri wa mambo ya ndani Murkomen, kupitia kwa DIG Lagat na IG Kanja wanavyopata mamilioni ama bilioni ya pesa takriban zaidi ya shilingi bilioni 56 kila mwaka kutokana na hongo. Na hongo hizi, mtazamaji, zinakusanywa na wale maafisa wa usalama wa vyeo vya chini, na pesa hizo zinagawanywa kati ya maafisa wakuu walio katika ngazi za juu za masuala ya usalama. Mtazamaji, fahamu kwamba Rigathi Gachagua anazidi kufichua baadhi ya siri ambazo zinazidi kujificha ndani ya serikali. Siku ya juzi aliweza kuwashangaza Wakenya kwa kusema kwamba kuna kikosi kimoja cha maafisa zaidi ya 100 ambacho kimeteuliwa na Rais William Ruto. Na mtazamaji, kazi ya kikosi hiki ni kuweza kuteka nyara wale watu ambao wanajaribu kuweza kuipinga serikali, kuweza kuwatesa, kuwaangamiza na baadaye ushahidi ukaweza kutupiliwa mbali. Fahamu mtazamaji, ushahidi kutoka kwa kituo cha polisi cha Central uliweza kufutiliwa mbali, na baadaye mtazamaji, baada ya ukweli kuweza kufichuka ni kwamba waliweza kuita yule fundi wa mitambo ya CCTV akaweza kutoa ushahidi huo. Lakini mtazamaji, walisahau kufuta ushahidi kutoka hospitali ya rufaa ya Mbagathi na baadaye ukweli ukaweza kuchipuka. Jambo ambalo mtazamaji, ni wazi kwamba DIG Lagat ni muuaji. Na kwa nini Rais William Ruto anazidi kufokewa? Hajaweza kutoa amri kukamatwa kwake DIG Lagat licha ya yeye kuweza kuhusikana na vifo vya mamia ya Wakenya, jinsi ambavyo Rigathi Gachagua alivyosema katika hotuba yake. Mtazamaji, hakuna hatua yoyote ya kisheria ambayo imeweza kuchukuliwa ili kuweza wale Wakenya ambao waliuawa kupata ama familia zao kupata haki. Mtazamaji, jambo jingine ni kuhusikana na mauaji ya kiholela ya wale wanaharakati. Fahamu kwamba Rigathi Gachagua baada ya mauaji ya Albert Ojwang alisema wazi kwamba kuna mambo ambayo hayajafichuka bado. Mamia ya vijana wanaojaribu kuweza kuipinga serikali wameweza kuuawa. Na hivyo basi ni kazi ya maafisa ama ni kazi ya kikundi maalum kilichopewa kazi na rais ama amri kutoka kwa rais ili kuweza kuwanyamazisha baadhi ya wanaharakati. Viongozi wa hapa nchini akiwemo Bwana Seneta Onyonka, huyu ambaye ni Gavana Sakaja, wote wamekuwa mstari wa mbele kuweza kutoa ama kuweza kuipinga serikali. Gavana Natembeya vile vile aliweza kutoa hotuba yake akiwaelezea Wakenya jinsi ambavyo serikali inatumia kikosi maalum ili kuweza kujaribu kuwanyamazisha wanaharakati na wanablogu. Chapisho la gazeti la The Standard ambalo linasema The Killer Cop, na hapo katika ukurasa wa kwanza ni picha yake DIG Lagat iliweza kuchangia pakubwa huyo ambaye ni Albert Ojwang kuweza kuuawa. Na mtazamaji, hakuna hatua yoyote ya kisheria ambayo imeweza kuchukuliwa dhidi ya muuaji ambaye ni DIG Lagat. Mtazamaji, mashirika ya kimataifa yameweza kutuma onyo kali. Gen Z wameweza kutuma onyo kali kwa serikali yake Rais William Ruto. Justice must be served. Na mtazamaji, iwapo hatafanya hivyo, mwaka 2027 unawadia na upande wa upinzani ambaye ni Rigathi Gachagua unazidi kupata nguvu siku baada ya nyingine. Rigathi Gachagua anazidi kupata umaarufu na ushawishi mkubwa kwa Wakenya. Na hivyo basi, mtazamaji, ni wazi kwamba Rais William Ruto pamoja na kikosi chake huenda wakatupiliwa mbali na serikali ifikapo mwaka huo wa 2027. Fahamu kwamba mtazamaji, hapa ni Tany Digital, tunakupa uchanganuzi wa kina masuala ya kisiasa. Cha muhimu jiunge nasi kwa kusubscribe.